Naam, habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba Rwanda kupeleka misaada ya kibinadamu kule Gaza. Shirika la serikali ya Rwanda mnamo tarehe 7 Novemba ilitangaza kwamba kwa ushirikiano na ufalme wa Jordani, anakuambia iliwasilisha shehena ya misaada ya kibinadamu ambayo ilikuwa ikipelekwa pale Gaza. Wanasema mchango huo wa kuunga mkono juhudi ambazo zinaendelea za kimataifa ulipokelewa na shirika la msaada wa Jordani huko Amman, mji mkuu na mji mkubwa zaidi pale Jordani. Wanasema shehena hiyo ina zaidi ya tani 19 za chakula, ikiwa ni pamoja na vyakula vilivyoimarishwa kwa ajili ya watoto, dawa pamoja na vifaa vya matibabu. Rwanda inaunga mkono kukomeshwa kwa vita na kuwepo kwa ulinzi wa maisha ya raia. Taarifa hiyo imesomeka katika sehemu hiyo. Rufaa ya maeneo ya Kipalestina ambayo yanakaliwa na mabavu OPT ya Aprili 17 pamoja na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA ilitoa wito wa dola bilioni 2.82 kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa yani NGOs pamoja na washirika wa NGOs kushughulikia zaidi mahitaji ya dharura ya zaidi ya watu milioni 3 katika ukanda wa Gaza na katika ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Yerusalemu Mashariki katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Aprili mpaka mwezi wa Disemba. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba jopo la UN limewasili Sudani kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita. Jopo la wataalamu ambao limeundwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewasili nchini Sudani kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita ambao umefanywa na jeshi la wanamgambo wa RSF katika eneo la magharibi mwa Darfur. Shirika la habari ambalo linamilikiwa na serikali la SUNA limeripoti taarifa hiyo. Timu hiyo imewasili katika mji wa Mashlet na Port Sudani siku ya jana kwa ziara yake ya kwanza tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi hiyo mnamo Aprili mwaka wa jana. Wakati wa safari hiyo, jopo hilo litakutana na wajumbe katika baraza kuu ambalo linaongozwa na jeshi pamoja na kamati ambayo inafuatilia utekelezwaji wa vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa ambavyo viliwekwa huko Darfur mwaka wa 2005. Mnamo tarehe 8 Novemba, UNSC iliweka marufuku ya kusafiri na kufungia mali kwa makamanda wawili wakuu wa RSF kwa madai ya kuiumbisha Sudani kupitia vurugu pamoja na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Vikwazo vya kwanza kabisa vya Umoja wa Mataifa katika vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na wakati huo huo, RSF imeshutumu jeshi la Sudani kwa kufanya mauaji katika majimbo ya Darfur Kaskazini pamoja na Darfur Kusini tarehe 9 na 10 Novemba, ikiwa ni pamoja na kuua zaidi ya watu 120 katika mashambulizi ya anga. Jeshi mara chache sana hujibu shutuma za RSF, lakini pande zote mbili zimekuwa zikihusishwa na maelfu ya vifo vya raia ambavyo vinalaumiwa kwa ufuatiliaji risasi kiholela pamoja na maeneo yenye watu wengi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Misri inafanya ufadhili kwa Sudani takriban milioni 1.2. Mamia ya watu ambao wanakimbia vita kutoka nchini Sudani wamewasili katika nchi ya jirani ya Misri. Umoja wa Mataifa umesema wakimbizi hao wanaongezeka idadi ya wakimbizi wengine wapatao milioni 1.2 ambao tayari wamo nchini humo. Ripoti katika shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la UNHCR limetolewa siku ya leo limeonyesha kwamba takwimu za hivi karibuni kutoka katika serikali ya Misri inaonyesha kuwa zaidi ya Wasudani milioni 1.2 wanatafuta hifadhi nchini humo. Na mmoja kati ya maafisa ambao wanashughulikia masuala pamoja na mahusiano nje katika shirika hilo nchini Misri, Christina Bishai, amesema kwa sasa Misri ina wahifadhi wakimbizi zaidi ya 500,000 wa Sudani ambao wamesajiliwa rasmi na shirika la wakimbizi, huku wengine wakisubiri kusajiliwa. Maelfu ya watu wameuawa tangu vilipoanza vita hivyo mnamo Aprili mwaka jana kati ya majenerali wawili nchini Sudani. Tutoke katika upande huo wa Sudani, penzi tazamaji, tena tukaangalia taarifa nyingine na moja kwa moja natupeleka paka pale Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Trump amemteua Tom Homan kusimamia mipaka na Elise Stefan kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amefanya uteuzi mwingine wa maafisa wawili muhimu kabla ya kurejea ikulu ya Marekani mwezi Januari. Tom Homan mwenye umri wa miaka 62 atahudumu kama ni mkuu wa mipaka ili kutekeleza sera ya Trump ya kuzuia wahamiaji haramu kuingia nchini humo, na hapo awali aliwahi kuwa ni kaimu mkurugenzi wa uhamiaji na forodha ya ICE. Wanasema mbunge wa New York Elisa Stefanik mwenye umri wa miaka 40 pia ameteuliwa kuwa ni balozi katika Umoja wa Mataifa kulingana na taarifa ambayo imetolewa na New York Post. Wakati huo huo, chama cha Republican cha Trump kinakaribia kudhibiti kikamilifu kabisa bunge la Marekani. Tayari wanadhibiti Senate na wanahitaji kushinda viti vichache tu ili kuchukua bunge la wawakilishi. Chama hicho kinahitaji viti 218 ili kushinda wingi wa wabunge. Wa Republican wana 215 ikilinganishwa na wapinzani wana 210 wa Democrats kulingana na mshirika wa BBC wa Marekani CBS News. Udhibiti wa bunge hukipa chama hicho mamlaka pamoja na uwezo wa kuanzisha sheria, nguvu ya kuanzisha kesi pamoja na kuwashtaki maafisa. Na mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea Marekani, tunaambiwa kwamba takribani watu 6 wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa nchini Ukraini kufuatia mfululizo wa hivi punde wa mashambulizi ya anga ambayo yamefanywa na Urusi. Wanasema vifo vitano kati ya hivyo vimetokea katika mji wa kusini wa Mykolaiv, wakati mtu mmoja ameuawa huko Zaporizhzhia kulingana na mamlaka ya eneo hilo. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kuwa takribani watu 7 wakiwemo watoto wawili wamejeruhiwa wakati jengo la ghorofa lilipopigwa na kombora katika mji wake wa nyumbani wa Kharkiv Rich katika maeneo ya Ukraine. Wakati huo huo, Urusi inasema kwamba imeharibu ndege 13 zisizokuwa na rubani za Ukraine karibu na maeneo ya magharibi mwa Kursk pamoja na Belgorod. Unasema hakuna vifo vilivyoripotiwa. Kila siku Urusi imeleta ugaidi huo, Rais Zelensky ameandika katika mtandao wake wa X kufuatia shambulio la Jumatatu. Maeneo mengi zaidi ya raia yamelengwa. Zelensky ametoa wito mwingine wa kutaka silaha zaidi kutoka kwa washirika wake wa Ukraine na kuomba uungwaji mkono mkubwa zaidi kimataifa ili kukomesha uvamizi wa Urusi. Wanasema nchi zote mbili Jumamosi zilianzisha mashambulizi yao makubwa zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya kila mmoja tangu kuanza kwa vita hivyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ilinasa ndege 84 za Ukraini zisizokuwa na rubani katika mikoa 6 ikiwa ni pamoja na baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakikaribia Moscow. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi pia ilirusha ndege 145 zisizokuwa na rubani kuelekea kila sehemu ya nchi hiyo siku ya Jumamosi usiku, huku nyingi zikidunguliwa. Ghasia hizo zimekuja tu baada ya kuripotiwa awali katika gazeti la Washington Post kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi na kumwambia kwamba asizidishe vita kwa Ukraini. Na Urusi mnamo siku ya Jumatatu leo hii imekanusha kuwa mazungumzo kama hayo yalifanyika.